Au nianzie na maswali yangu ninapotaka kuanzia?
Wewe anzia popote unapotaka, mimi niko fresh.
Utaweza kunimudu?
Ah, nakumudu tena vizuri tu.
Eh?
Njoo leta maswali ya makolo, leta maswali ya klabu yangu, leta habari ya dabi, niko fresh.
E bwana, nataka nianzie hapa. Michezo takriban miwili iliyopita ya timu zote mbili. Young Africans mchezo wake wa mwisho alitoka kushinda dhidi ya Pamba magoli 3. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliandika historia nyingine na wakwenda kuivunja badala ya Prince Mpumelelo Dube kuandika hat-trick kwa msimu huu. Steven Desse Mukwala akaona si haba, mnyama anaweza kufanya kile ambacho amekifanya, na wakaenda mbali zaidi, pengine huenda ndo ikawa funguo imeanza kuelekea tarehe 8. We uogopi?
Ah, labda niwaulize wao, kwani wao hawaogopi? Hawaogopi kuja tarehe 8?
Wana timu.
Ah, hawaogopi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawana timu.
Eh?
Hawana timu. Hawana?
Masiara.
Mimi nakwambia katika kipindi ambacho Simba amefanya usajili mbovu ni msimu huu.
Eh?
Ni msimu huu. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Katika kipindi
walichofanya usajili mbovu ni msimu huu.
Simba Sports
kabisa.
Wenye alama 51.
Yaani wameacha kuhangaika na wachezaji, wameenda kutafuta viroboto vinavyorukaruka uwanjani.
Eh?
Wanatuletea tarehe 8. Wanatuletea tarehe 8.
Eh.
Kuna Traore pale namba 10. Kuna Prince Dube mwana mfalme yuko pale namba 9. Tuna Clement Mzize Lamine Yamal yuko huku. Alafu natuletea viroboto vije kurukaruka pale. Mimi nakwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio dharau, ila ndio ukweli utabaki kuwa ukweli. Msimu uliopita alichangia goli ngapi? Sisi tunakuwa mabingwa.
Eh?
Msimu uliopita walichangia goli ngapi?
Nyinyi mnakuwa
Ah, ngoja, sisi tunakuwa mabingwa msimu uliopita. Walichangia goli ngapi?
Unangoja kuongea
Saba.
Saba. Walipigwa 5 wakaja wakapigwa 2. Msimu huu wamechangia goli ngapi?
Si goli moja tu.
Goli moja.
Kwanza hawajachangia wao, wanachokidai kwamba wamejifunga wao wenyewe.
Sasa sikiliza, kazi ya jeshi ni ipi?
Eh?
Ni kuamrisha raia au watu wengine watumie wafuate majukumu yao.
Leo hii Yanga wamekuwa majeshi.
Timu ya majeshi ile blaza.
Na JKT tusema.
Ngoja nikwambie. Sikiliza kitu kimoja. Pale sasa wewe ngoja kwanza. Kuna kichuya yuko pale JKT. Yule ni mwanajeshi?
Eh.
Eh?
Eh.
Ni mtu ambaye ametoka huku kwenye viroboto kaenda kurukaruka pale. Hata shamba lenyewe kushika jembe hajui.
Eh.
Unaita jeshi la kujenga taifa hili?
Ila mwanajeshi.
Ngoja sikiliza, wanajeshi wapo huku. Mmemwona Traore? Mmemwona huyu? Anaongoza pale ambaye MVP msimu uliopita. Au nani anabisha? Tunaenda kwa namba blaza. Ndio maana nimekwambia kitu kimoja. Katika msimu ambao amefanya usajili mbovu ni msimu huu. Katika kipindi chote walichofanya ujinga ndio msimu huu. Sasa tunawaambia hivi, msimu uliopita walichangia goli 7, msimu huu wameshachangia goli 1. Tuna wana deni ya goli 6.
Eh?
Wana deni ya goli 6.
Wana
Ili ya goli 6 ili zifike za msimu uliopita. Na sisi wana Yanga tuna kawaida kuvunja rekodi. Umenielewa? Watu kawaida ipo hivi. Sisi tukichapa huwa hatuliziki. Tunatamani tuchape zaidi.
Eh?
Umenielewa? Sasa nawapa kodi kidogo tu. Mtajaribu kuinganua. Hiyo tarehe 8 itakuwaje? Tena nikupe sababu nzuri au kuna kitu fulani ambacho ni kizuri sana. Nani amesoma posti ya Traore, Stephane Aziz Ki, Mwamba Dugu, amemwambia Mavunde tarehe 8 ndo nitakupa zawadi yako. Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Wa 3 nakupa zawadi yako. Sasa hiyo zawadi nataka nikwambie. Alivyotangaza kumwoa Hamisa Mobetto pale KMC alitia kamba ngapi?
Kamba 3.
Eh?
Kamba 3.
Sasa tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 nataka nikwambie zawadi ya Mavunde anampa mpira. Tarehe 8 mwezi wa 3 anampa Mavunde nini? Mpira. Mpira unapatikana kwa goli ngapi? Mpira unapatikana kwa goli ngapi? Umenielewa? Hiyo ndio zawadi ya Mavunde atakayopewa, ni mpira amiliki kutoka NBC. Umenielewa? Ni zawadi ya Stephane Aziz Ki. Tutakuwa tunabakiwa na goli ngapi? Katika 6? 3. Tunaye ambaye mshambuliaji striker namba 1. Naenda kagugo kote barani Afrika. Mtu ambaye ana goli 10, assist 7. Goli 10 na assist 7, amehusika kwenye magoli 17. Nenda ka Google barani Afrika striker gani mwenye hiyo rekodi zaidi ya Prince Dube, na anapatikana Yanga. Hiyo siku ana hamu ya kuwaonyesha kwamba nilikuwa nawafunga sio nikiwa Azam tu, hata ndiko huku naenda kufanya maajabu. Umenielewa? Tuna Kylian Mbappe namba 7 hapa.
Eh?
Umenielewa? Naye ana hamu. Ana hamu. Tena nataka niseme mkataba wa nani?
Na mkataba unaisha Kylian Mbappe.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wenzetu wana kawaida moja. Wakishaona sera zao zote walizozianzisha zinaenda kukatika, wanaibua hoja nyingine. Umenielewa? Wanaibua hoja. Walianza wanajenga timu, wanataka ubingwa. Umenielewa? Wameshawapigia propaganda mashabiki wao, na sisi wana Yanga tukawajaribu kuwafumbua macho, tukawaambia hicho ni kivuli. Waseme wakikosa ubingwa wasiseme walikuwa wanajenga timu. Umenielewa? Simba haijengwi leo hii, ina miaka zaidi ya 89. Unasemaje inajengwa? Hiyo ni hoja ya kitoto na ya kishamba. Mashabiki wao wakaelewa kwamba okay, walimu mmetupa elimu, sasa nini tukifanye? Tukaambia waambieni tunataka ubingwa. Safari hii tunataka nini? Masuala ya kujenga timu tuachie nani? Coastal Union, Ruvu Shooting huko na watu wengine ambao wako ligi daraja ya mkoa huko. Ila sisi tunataka nini? Ubingwa. Semeni kauli moja. Sasa hivi wameanza hadi kuwavalisha watu jezi ili ionekane. Sasa kipindi cha kampeni mnakumbuka liletwa nani? Na jina bado liko pale, ila mchezaji hayuko uwanjani.
Sensi Manzu.
Eh?
Sensi.
Mimi sitaki niseme. Wao mashabiki wao wanajua. Sawa? Ndio maana nawaambia hiyo tarehe 8 wasija kaja vibaya. Wasija kaja na ile hati waliyopata. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ile siku punda alishuka kwenye taxi bwana.
Eh?
Punda alishuka kwenye taxi. Sijui ninaeleweka? Punda alishuka kwenye nini?
Kwenye taxi.
Kwenye taxi. Rafiki yangu, golikipa anatema mpira, anampa assist mchezaji wa timu pinzani afunge.
Sio kama ameshindwa kuimili mikiki ya Elie Mpanzu.
Ngoja nikwambie sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mpanzu mali.
Ngoja blaza, unajua homa ya kipindupindu? Unakijua kipindupindu? Ni homa ambayo inakuja kwa msimu. Ule ndio msimu uliosajiliwa wapi? Pale tunavyowaambia kwamba wana shida. Msimu huu ameingia chaka. Ndio umwe mnaelewa. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wanamsifia Elie Mpanzu. Sisi mmemuona tulimtambulisha within 10 minutes. Kaonyesha maajabu makubwa na anakimbia tena yule. Mimi niwaambie kitu kimoja. Huko Dar es Salaam unawasha umeme, yani pap, mtu wa Njombe anatakiwa apate umeme. Mtu wa anatakiwa apate umeme.
Njoo.
Unavowaka anasema huo mchezaji ameshafika pale. Mnamjua huyu?
Nani wewe?
Mnamjua huyu?
Ndo nani wewe?
Sasa nawaambia mapema, wasije akamweka Shomari Kapombe, sio nani wanamuita Shabalala? Shabalala. Hata nyama hana kwa sababu ya chakula pale hamna msosi. Tuelezanage ukweli. Umenielewa? Mchezaji anakauka utafikiri nani? Mimi hiyo biashara sitaki. Sasa Ikangalombo wasije akamletea hivyo hizo takataka. Watafanya watu pale, kuna ambulance unajua huwa zinakuwepo pale. Na ninachoshukuru kwamba bodi ya ligi huwa inasimamia sana. Lazima kitu cha kwanza waangalie ambulance ipo. Sasa hiyo tarehe 8 mimi nachoomba tu panado ziwepo za kutosha. Kila dakika 5 refari hao anasimamisha mchezo. We kimbia kwenye ambulance kachukue panado njoo uwanjani tena. Mimi nawaambia ni ukweli. Tusije tukaanza kulaumiana. Tusije tukaanza kufanyaje? Kulaumiana. Ikangalombo anakimbia kuliko umeme. Mimi nawaambieni anakimbia kuliko umeme. Sasa ndio anamleta Shomari Kapombe au namleta huyo nani? Ni barabara eti.
Eh?
Mmesema nini? Anaitwa nani? Shabalala. Barabara. Sasa ile ndio itakuwa daraja yule nani Ikangalombo anakuwa anapita, unafikiri umeweka maganda ya ndizi, mtu anakuwa anateleza tu. Sasa ndio anamkuta yule nani? Mmemwita Golino, amemweka nani?
Pin pin Spider-Man.
Nani?
Spider-Man.
Majeruhi. Ameanza kuogopa dabi.
Ameshaijua dabi. Hii ni ya moto. Kuna Kylian Mbappe. Kuna mtu ambaye anakimbia kuliko umeme. Alafu kuna mtu mmoja ambaye sijamtaja sasa. Mrefu kuliko nguzo ya umeme, mnamjua?
Nani Boka?
Eh? Wewe mwenyewe mwandishi ona akili wewe. Nakubali. Boka, Shadrack Boka. Mwamba mwenyewe. Sasa ndugu yangu, nitajie mtu ambaye wewe unaona anaweza kaja akasumbua. Tumweke hapa, tunamweka Boka, tunamweka Dickson Job, tunamweka Baka, Israel Mwenda.
Eliam.
Huku nimeshakwambia hicho ni kipindupindu blaza. Elie Mpanzu ni kipindupindu. Hiyo ni homa ya msimu. Umenielewa? Ngoja kwanza. Dhidi ya Azam alifanya nini? Zaidi ya ile goli alilofunga. Dakika 45 anatoa ulimi. Unahisi mbwa alikuwa mawindoni. Sasa bwana amekosa hadi mnyama. Anatoka udende tu. Sasa ndio analetwa hapa.
Bwana Uchebe, kama namaliza swali langu na kwa leo tunafunga kipindi kwa upande wako. Kama ikatokea Young Africans akapoteza dhidi ya mnyama Simba, hamuoni kama dalili za ubingwa zitakuwa zimekwisha kupotea? Na lihali tambo hizi zote mtakuwa mnaishije mjini? Maana kwake atakuwa ameshamaliza, nyinyi dhahama inabaki kwenu.
Ngoja nikwambie. Tulisha wakati tulikuwa darasa la pili sijui la tatu, tulikuwa tunasoma hadithi za nani? Za Bunuwasi. Hadithi za nani? Za Bunuwasi. Ndio itakuwa hiyo. Yaani kama kuna mtu anategemea Simba akanani. Yaani umelala unajikuta huko ndani ya mti, huko juu ya mti, alafu unamiliki manani? Burungutu la hela. Hiyo ni ndoto kabisa. Haiwezi kuja kutokea. Yule ni mgonjwa ambaye ameandikiwa dozi yake anywe kuanzia siku 5 mpaka siku 7. Yule ameshakunywa dozi siku ngapi? Ameshakunywa dozi siku ngapi? Siku 4. Hii tarehe 8 inakuwa siku ya 5. Anasubiri amalize siku 2 zilizobaki, afikishe ziwe 7, ili akimaliza zile siku 7 arudi tena kwa daktari akamuulize kwamba mbona hali yangu naona inaendelea. Ila kushinda kwetu ni ngumu. Sasa ndio maana nakwambia mchezaji gani ambaye anaweza kaja kwetu akauvunja ukuta wetu na akafanikiwa kupata hata goli.
Mimi niweke nukta hapo Uchebe, tuhifadhi maneno, unajua.
La mwisho niseme hivi. Tumekuwa ni watu ambao tunalalamika kuhusiana na waamuzi. Umenielewa?
Mbona mmeanza mapema?
Ngoja. Naomba niseme. Naomba niseme na niweke wazi. Tumekuwa ni watu ambao tunalalamika kuhusu waamuzi. Umenielewa? Nafikiri bodi ya ligi, TFF pamoja na kamati ya waamuzi. Nimeona pia kuna mafunzo ya VAR inaanza leo. Nadhani mafunzo sijui siku moja. Mimi naipongeza kwanza bodi ya ligi na TFF kwa kuliona hili na kutuletea mafunzo kwa waamuzi wetu. Naamini kuna funzo watakaoenda kulipata kwenye somo linalohusiana na VAR. Umenielewa? Kwa hiyo nategemea pia tarehe 8 tutapata mwamuzi ambaye atasimama kati. Nimeona tetesi sasa, sijui ni kweli au sio kweli kwamba atasimama kati ya Arajiga. Umenielewa? Mwamuzi ambaye tunajua anajua kutafsiri sheria 17. Umenielewa? Sheria 17. Pembeni akiwa anasaidiwa na Mohamed Mkono kama sijakosea. Na upande wa kulia sijui ni nani. Siwezi kuwataja wote na mimi na. Lakini tuseme hivi, tunaomba hiyo tarehe 8 ukiwa umepoteza au nikiwa nimepoteza, tusisimame kwenye swala la waamuzi. Mwamuzi atakayekuwa amepewa sheria 17 akazitafakari ndani ya pichi, ukiona umepata matokeo yako usisimame kwa mwamuzi, kubali ndio timu yako uwezo wake ulipofikia.
Kazitafsiri. Shukrani sana Uchebe.
Nashukuru sana, tukutane tarehe 8 tunapombomoa mnyama.